Unataka namna gani?
Sasa nilisumbuka nione msichana wangu.
Wewe unataka namna gani?
Sasa unataka tupigane na wewe?
Pigane
Wacha nikupige.
Eh?
Nikupige, nikupige, nikupige.
Pigane tafadhali. Hii ni nini?
Wacha nikupige.
Hii ni nini? Eh?
Nimpige. Unajua nilisumbuka msichana yangu.
Eh?
Hmm?
Kwa ukweli hizo nguo nilikuwa nafunga tu. Nilikuwa nafunga nifunga hao watoto wangu wakae nyumbani.
Mchawi kweli. We mzee, mchawi kumbe anasumbua msichana yangu anasumbuka. Ah, Wacha naenda.
Mama. Guys, manze hii story ni tricky eh. Mzee ulikuwa unasemaje?
Sasa mimi kitu nimeomba, mama naye ni mama ananiletea mambo mengi. Mimi kitu nimeomba ya kwamba hii maneno ya madawa nilisema nitalete hapa, alafu daktari atachoma. Lakini mama naye awe akijua ya kwamba mimi nilikuwa natetea mtoto wake. Ikiwa mimi nimekosea, nimeomba msamaha, mama anisamehe.
Hii mzee unajua hii msamaha yako tumeizoea. Siku zote wewe unakujanga hapa unasema msamaha msamaha. Alafu kidogo daktari akiwa ametoka kidogo hivi unaanza kusema mambo ya
Sasa imefikia kiwango mimi mwenyewe nimekubali, ndio hiyo dawa nitaleta.
Ama unakubali je daktari ako hapa?
Hapana, nitalete. Nitailete. Kufikia kesho nitailete hapa, achome na tuweke vizuri, nikae na watoto wangu vizuri.
Mama hivi. Najua kuna stress. Najua wewe ni mzazi mwenye umekuwa mbali sana watu maybe hizi vitu zikifanyika. Unaona? Hata leo tumekupigia tu simu ni Mungu amenini umepatikana.
Si ndio?
Eh. So
Sasa anaanza kusema anasema msamaha. Tena ananisumbua. Anafanya msichana yangu vibaya. Eh? Sasa nilisumbuka saa hii ndio anasema msamaha. Unajua nilisirika kabisa.
Sasa hii madawa unasema, mimi nimekubali madawa ninalete mama. Ni nini mbaya na wewe?
Sasa unajua Nilisumbuka kabisa.
Unataka aje? Ah, unataka namna gani?
Sasa nilisumbuka nione msichana wangu.
Wewe unataka namna gani?
Sasa unataka tupigane na wewe?
Pigane
Wacha nikupige.
Eh?
Nikupige, nikupige, nikupige.
Pigane tafadhali. Hii ni nini?
Wacha nikupige.
Hii ni nini? Eh?
Nimpige. Unajua nilisumbuka msichana yangu.
Eh?
Hmm? Huyu mzee.
Tafadhali, tafadhali, najua nyinyi watu wazima. Mkipigana mbele ya mtoto wenu ama mkipigana mbele ya sisi, mnafanya hata sisi watu wengine tuna
Sasa hii ni nini? Nimekubali hiyo dawa itachomwa.
Daktari.
Dadu, unafai kukubali umekosea.
Nimekubali ndio.
Unafanya hata mama anakaa juu bure.
Nimekubali ndio.
Mwenyewe ni mpole.
Sema kila eleza vizuri straight, tuache kuenda side sides. Si useme tu straight.
Nimekubali.
Sai nani ashachukua vitu zake? Mbona uende wrong wrong? Si uende tu straight.
Daktari nimemwambia kesho, kufikia kesho ninampatia hizo madawa achome.
Unajua hata Tumeinvite mom kwa story hata ajui. Si unajua wewe mwenyewe unajua ajui. Hakuna kenye anajua.
Huyu mama naye ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu sio kichwa ngumu. Wewe ndio unafanya akae kichwa ngumu juu unamuinvite kwa story yako. Unafai kwenda tu straight.
Vile ulikuwa unaniambia mbeleni, huku unajua bila mama yako anakaa.
Najua mamangu wote nawajua venye mko.
Ukumbuki? Ukumbuki bila mama yako anakaa?
Najua vizuri sana. Wewe ndio hata mam si yako kwa nyumba.
Hata ukimkataza aziende kwa shamba ya mtu kwenda kulima, yeye anaamka na jembe naenda.
Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatuma aende.
Ni mtume.
Wewe ndio ulikuwa unafanya aende kwa
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua, mimi sijakuja hapa mwanze kupizana.
shamba.
Baba Eve, mbona mnapizana na mimi niko hapa mbele yenu?
Sasa huyu mama ananiletea aibu.
Hata hamwezi ogopa mtoto wenu.
Hakuna aibu. Wewe ndio unatuma hiyo aibu yote.
Mzee, Acha nikupatie onyo. Siku nyingine ukifanya mbele ya mtoto wako hivi ama mbele yangu, najua mimi sitawasamea.
Nimekubali kuleta hiyo dawa kesho.
Najua nimekuja hapa mnafanya mimi nikasirike sasa. Director, sioni mimi nikikaa hapa.
Tafadhali kwanza kesho nije na hiyo dawa.
Najua juu. Wazazi wote wakianza furugo. Hiyo
Yaani hata heshima kwangu mimi nimeoa kwao. Seriously, bibi yangu Eve. Wazazi wako wako hivi kweli?
Hapana mama, yani mamangu anakuwa na hasira.
Sasa ananishika nguo
Mbele ya
Wewe ndio umefanya akakushika.
mbele yenu.
Wewe ndio umefanya akakushika. Mamangu ni
Ni sawa tu, so ishakuwa
Isha happen, hakuna kenye mtafanya tena.
Hakuna kitu itafanyika, so imekuwa hivyo. Daktari, mi nilikuwa nakuomba tu, mi hata naenda mbali, hata naweza toka.
Sasa Mr. Ngiri, wewe unasema unataka kutoka. Wewe mwenyewe ndio umefanya mimi nikuja hapa.
Ni kweli ni mimi nimefanya, hata mi ndio niliambia.
Sasa kama wewe unataka kutoka, si utoke basi wewe na mimi nitoke niende. Tuone nani atakuja kukusaidia. Wewe unataka kusema unataka kutoka.
Lakini sasa wewe unaona hii kelele yote. Eh?
Yeah.
Nimekasirika sana.
Unajua kuna watu wengine wanasaidiwa lakini hawaoni kama wanasaidiwa.
Eh?
Lakini kwa mimi Mr. Ngiri, wewe mwenyewe sasa hivi huoni kama kuna vitu ambazo zinakufuata mbaya sana. Juzi juzi tu hapo umeona nyoka ikikupiga, kitu ikikupiga nyoka ndio imepita.
Ni kweli sikatai. Ni kweli sikatai, lakini unaona sasa si vizuri kukaa.
Utakakaa kidogo upate kuna vitu ambazo utatumia ukiona hapa vitu zingine hata uelewi nini.
Ni kweli lakini si vizuri.
Sasa hivi unaniambia daktari unataka kutoka. So unataka kuniacha hapa nani anashughulikia?
Eh? Si vizuri kuona baba na mama wakipigana. Itakuwa aibu sana mbele yetu.
If unajua wewe ndio umeleta hii mambo yote imekuwa hivi. Hiyo time bwanaka alitoka huko mahali alikuwa, ningekuja mlaki nzuri, mwambie vitu zako ndio hizi, pesa yenye ulikuwa unatumia vitu zako zenye nilikuwa nafanya ndio hizi na hizi na hizi. Hii mambo yote ingetokea kwa sasa.
Ni kweli, lakini si mimi nili make it happen.
Sasa angalia, mnahusisha mama yenu, mama yako, na hakuna kitu yoyote yeye anajua. Angalia, mama anasema hapo ulikuwa unamsaidia. Sasa hivi umeacha kusaidia mamako. Unajua
Yeye mwenyewe hata angalia mamake venye yako, angalia tu venye yako mwenyewe.
Yaani mnatesa mama sababu gani sasa? Eh?
hii kitu imenikasirisha sana, nimekasirika kabisa. Director, mimi hata naweza toka sasa hivi nipande gari niende kwangu. Kuna watu.
Lakini usitoke kabla
Kwako utafika. Utafika Nairobi saizi.
hujachoma hiyo dawa tafadhali.
Mzee, uko na uhakika nikichoma hiyo dawa hakuna kitu kingine tena utaenda kufanya?
Hakuna kitu inaweza fanyika.
Na mbona mzee hiyo dawa hajakuja hapa nayo leo?
Mimi wakati nilipotoka hata nilisahau tu kidogo.
Hizo vitu zote.
Nimeomba kesho nilete hiyo dawa niwapatie. Achome ndiye atoka aende Nairobi.
Mzee, acha nikwambie kitu moja. Unajua hata wewe mwenyewe unafanya hizo story inakuwa tu refu for nothing. Inakuwa tu refu tu lakini badala tu kufanya tu, unajua wewe saa hii wewe ndio tunaangalia hapa. Wewe ndio kama wewe like, lakini kama wewe kama unaweza kuwa mzazi wangu mimi sidanganyi, heri nikose kuwa na mzazi. Juu kama wewe ndio, kama nyinyi ndio wazazi mlibaki saa hii,
Kwa hivyo ungeninyonga nikiwa hai.
mzee jiheshimu, wewe ni mtu mzima, jiheshimu tafadhali. Unajua hapa hivi mimi siwezi sema naweza command, but wewe ni mtu mzima. Story mingi, story mingi, unajua hata sisi tumeacha familia zetu Nairobi.
Mimi nitaleta hiyo dawa kesho, daktari achome ndiye atoka aende Nairobi. Atuache na amani katika familia yangu.
Na
Mzee, nikuulize. Before na hiyo dawa yenye niliona nikakuitiza, kuna kitu kingine ulipatiwa umeweka?
Hakuna kitu yoyote isipokuwa ni hiyo title deed.
Ukuje nazo pamoja.
Ni title deed peke yake.
Na nikuulize,
Niulize.
mbona ulifika katikati ukaambia msichana wako alete nguo ya bwanake, nguo ya mtoto wake na nguo yake?
exactly.
Ulienda ukafanyia nini?
Mimi hizo nguo vile unasema sizioni.
Hey. Hey. Dad, mbona uende hivi? Sasa si uende tu straight. Hii unaenda story mingi.
Sasa nguo zako unaweka kwa rumu yako ni zangu.
We mwenyewe wende unataka turudiane na bwanangu. Lakini wewe ndio unaleta story hivi hata mwenyewe hataelewa.
Unataka ni hapana. Unataka nguo zako zile ziko kwa rumu yako mimi nikuwekee?
We mwenyewe ndio uliniomba, ukaenda ukashona.
Okay.
Ukashona hizo nguo, kuna venye ulizishona, ukanirudishia, ukaniambia kuna kitu umeweka huko, sijakuingisha kwa
Hey, mmeniingiza ndani ya shimo nyinyi.
Hebu
shimo.
Hapana.
Mama Eve, unajua kuna nguo ambazo zilienda ziliitizwa zikaenda kufanyiwa mambo zingine.
Hapana, mimi sijui kitu.
Baba Eve, hebu tulia kwanza.
Unasikia?
Nimekubali.
Najua
Yeye ndio msichana yake ndio anajua.
wewe unajua unataka sahihi tukazilike tuanze kufanya mambo zingine zenye haziko.
Hapana, nilikwambia wacha nilete hiyo kesho.
Badala ufanye hii maneno yote, mbona usaidii mama yako?
Chochote itakayotendeka nitakuwa ninaomba Mungu wangu.
Pia unajua
Hiyo wakati wote uko unaomba Mungu, sasa ndio unajua Mungu yupo.
Sasa nitafanya nini ikiwa hiyo dawa ndiyo imeleta hii mambo yote kwa familia yangu?
mzee, unajua kusema kweli kuna vitu mingi sana umetuficha.
Niliwaambia kuna kitu baba Eve anaficha.
Hakuna kitu nimewaficha.
Ukaomba nguo, ukaenda ukapata madawa kwa
Kuna kitu unaficha.
Director, mimi nataka kujua ukweli.
sababu
Najua iwezi kuwa mzee anatuficha hivi ama hivi yeye ndiye alikuwa anatudanganya.
Sijui.
Maybe daktari utusaidie. Unajua wewe pia uko hapa kutusaidia tafadhali.
Hivi nataka niulize kabla sijakuja kwa babako. Ni ukweli babaka alikuitisha nguo kumpatia zikasonwa na zikawekwa vitu ziliwekwa na zikarudishwa kwa nyumba, akakurudishia hizo nguo?
Mm. Eh, ukweli.
Baba hivi, unasikia vile msichana wako anasema?
Unajua ungemuweka vizuri ili ajue.
Mimi unajua kuna manguo zake aliweka kwa rumu yake. Unajua mtoto msichana akikuja mpaka anakuwa na
Ungemwambia mwenye alituma. Alituma nani?
Sasa juu hata nikaa kumbuki saa, wacha sasa nimwambie venye alitumana hizo nguo hadi zikamfikia.
rumu yake. Sasa
Uliambia ule dadangu mdogo, ukamwambia akuje, tulikuwa tunafua, tulikuwa tunaosha manguo pamoja.
Wewe nikuulize kidogo tu nikuulize, alituma Cecilia ama alituma nani?
E, yeye huyo sasa.
Yeye mwenye alikuwa anaishi kwetu Nairobi.
Mm, mm. Akamtuma, tulikuwa tunafua na yeye, akamtuma hizo nguo. Hata sistangu aliniambia before ashapeana hizo nguo. Ndo sasa mimi babangu hakurudisha, hakupea sistangu ndo anirudishie. Babangu mwenyewe aliniita akanipea, akaniexplainia, akaniambia kila kitu venye amefanya na hizo nguo.
unaona, hayo ni yale nilikataa. Eh?
Mzee, mbona wewe ni kigeugeu?
Hapana, mimi sio kigeugeu. Niseme ukweli ulipo. Hizo nguo ikiwa
Ukatuma
Hata we mwenyewe saa hii hata nikikwambia kuna
aliweka kwa rumu yake, siwezi jua mimi. Daktari.
We,
vitu umenipea nimeze, unaweza kataa.
if if hebu jaribu kuongeza babako kwa lugha yenu, ni kama hapa hajakuelewa.
Eh?
Ninamuelewa. Namuelewa sana. Juu hiyo maneno ya nguo nieleze.
So, acha nikueleze baba, hizo nguo hukuchukua ukasona vijiji za wajai huko.
Hapana, kenye nilikuwa naye ni hiyo, nilikwambia hiyo nini, hiyo dawa nilipewa na mtu fulani, ndio nitalete kesho ili uiombee.
Baba, fanya hivi.
Ngoja kwanza daktari. Si amekataa hiyo ya kushona nguo amekataa. Basi na kuna bado kuna vitu alikuwa ananipea na meza. Hizo hata itikia.
Nini?
Ama tunaweza ita ule sister yako aseme.
Tunaweza muita na anaweza kusema.
Ulikuwa na meza?
Eh, kuna uzi kwanza, uzi za white ndio ulikuwa unanipea na meza.
Una meza hizo uzi?
Eh, unaniambia na meza.
Una hakika ya kwamba unaweza meza nguo?
Wewe mwenyewe ndio ulinipea.
Haiya. Mamako wako hapa. Muulize kama ni ukweli.
Najua the first time nimeona mama amecheka. Director, unaona kama mama vile mama anacheka. Kumbe hata hii kitu mama alikuwa ameiona.
guys, hii familia iko na
Hata vitu zingine zinakuwa ngumu. Unajua kitu nimekuuliza, hebu weka hii mkono yako hivi. Yaani imagine mpaka mjukuu wako unatisa nguo yake. Ulienda kufanyia nguo ya mjukuu wako nini?
Kwa ukweli, hizo nguo nilikuwa nafunga tu. Nilikuwa nafunga nifunga hao watoto wangu wakae nyumbani.
Sasa hii wakati yote mpaka nikuwekelee mkono hivi ninyamazize mkono ndio kuja kusema ukweli.
Hata mama mwenyewe sikumwelezea. Nimekubali ndio.
Huyu mzee ako na mambo zake. Mami, si unasikia mzee wako amekubali?
hapana.
Nimekubali ndio.
Ni mchawi kweli. We mzee, mchawi kumbe anasumbua msichana yangu anasumbuka.
Mama.
Wacha naenda.
Daktari.
Hata nilikosea singemuuliza.
Acha nikwambie daktari, hii familia ni ngumu, lakini wacha Mungu atusaidie. Acha Mungu atusaidie, awasaidie. Sawa.
Lakini si nimekubali kila kitu nitakayetoa kesho. Nimekubali kunaisha mkono wangu. Ninaisha na maji baridi.
Mzee, kushu nakubali juu ya kukubali ama nakubali juu daktari yako hapa?
Hapana, daktari atakuweko wakati atachoma hizo maneno madawa yangu yote.
Wah, hata mimi nashangaa.
Unajua kutoka unajua we ni kitu nimekuja kujua ni we ni mtu unakubali kitu saa hii.
Kesho ni kigeugeu. Hapana, nimekubali ndio, kesho nitapeana hizo.
Hivi. Hebu tuambie shida ni gani? Unajua mimi sijaelewa mpaka sasa hivi.
Shida ni venye dada hataki kusema ukweli. Na mie yani nataka tu kusema ukweli. Kila kitu ijulikane. Juu sahii hakuna kenye tunaweza ficha. Sahii hakuna kenye nimebaki nayo. Naweza sema ati naweza nipea kiburi.
Mnaweza ficha hiyo uchawi, unajua kama maybe umezaliwa kwa familia ya uchawi bado pia unataka kuficha.
Siwezi ficha, ningekuwa nimeficha, singekuwa nawaambia kenye kinaendelea.
Naona mama yako ametoka hapa amekasirika, mmestress mama yenu mpaka sasa yani mama yako anakaa hata ni anakaa chokora fulani tu ameokotwa mahali. Unajua mimi napenda kwa mtu open. Yaani umeachilia mama yako tu yuko. Mpaka ukimwangalia hivyo unaweza anza kulia kabisa. Kutoka na machozi hapa. Mzee anang'ara anapiga nini hapa hivi?
Sio kwa kupenda kwangu. Sio mi, sio kwa kupenda kwangu.
Nipenda kwa babako.
Yeye ndo alipenda tu wife wake akae hivyo.
Lakini unajua mimi naweza kuambia kitu moja. Hata sasa ukitaka kuingia kwa dini yote, tuseme unataka kuingia kwa kanisa fulani ama kuingia kwa dini yote ya kishetani, ni wewe lazima tu utakubali. Mimi huwezi niambia ati juu babako ni mchawi hapa hivi, mimi naweza kuwa mchawi, ama juu babako ni mchawi ni lazima ati juu amekuzaa wewe utakuwa mchawi. So kumaanisha nyinyi wote kwenu nyinyi ni wachawi?
Kwa kifamilia ya kina babangu, saidia kina babangu. Kuna vitu zina happen like a miracle. Most kuna vitu zinafanyikanga yani za kushtua.
Hivyo ndio umesema?
Be open now. Sasa unafai kusema ukweli. Juu
Sasa mimi nilikubali na wewe unasema ati tuko familia yote ni wachawi.
Ni ukweli.
Mimi ni mchawi?
Sijasema
Vile nilikuzaa vizuri hivi, vile umeng'ara hivyo, mimi ni mchawi?
Unajua mzee, unafanya tuna nini lakini kusema kweli.
Okay, unajua? Director. Huyu mzee kuna kitu moja haelewi. Yeye sio mchawi.
Lakini vitu anajihusisha kutoka kwa nini yake.
Vitu anafanya, mahali anaenda, najua yeye sio mchawi, anaenda kwa wachawi. So mzee, unajua hata kama mtoto wako ameoleka mahali kuna utajiri, uanze kutamani huyu utajiri, utakufa tena hata uache hizo vitu.
Hiyo ni ukweli.
So afadhali saa hii mimi niko hapa, wewe useme ukweli, mimi niwasaidie na kila kitu ikuwe sawa.
Nimekuambia kesho, kufikia kesho nitakuja kabla hujaenda Nairobi.
Eh, mzee insist sana kesho.
Kabla hujaenda Nairobi, tumalize, tukae vizuri, tuishi kama watu wa familia moja.
Okay, director, acha tumpatie vile amesema, kila kitu itakuwa sawa.
Guys, mi sina kitu ya kuongea bado. Mi unajua bado tunaendelea tu kuchanganyikiwa. Unajua ukiona mtu mzima akiongea kitu, huwezi mdharau. Hata kama anasema hiyo kesho, sio acha tungoje hiyo kesho. Kama atajitokeza akuja hapa hivi maybe ama kama kuna vitu zingine anaenda kufanya hapa hivi, daktari naomba tu utukave manze. Hii kazi imekuwa ni ngumu sana. Tafadhali tumekuomba.
Na mko sawa, mkiwa na mimi msiwe na wasiwasi yoyote.
Lakini nimekubali mimi.
Guys, mimi hata sijui nitasema aje. Nasikia hata kichwa inaniuma. Hii story imekuwa ni ngumu sana. Sijaipitia story ngumu kama hii. Lakini hope Ongiri atapata justice, kila kitu itakuwa sawa. So guys, make sure umesubscribe, make sure umeshare video, make sure umecomment. Na kama hujasubscribe manze, unangoja nini? Mnangoja nini manze? 200K kufika tu, unajua tuko karibu kufika. Na hii kazi tunafanya hii ni kazi ngumu. So guys, make sure una subscribe, make sure una share, make sure una comment manze. Nawapenda manze, kama mnatupenda manze, make sure unafanya ile kitu manze. Nawapenda manze. Salute kwa kila msee manze. Bye bye.